Yes, mtazamaji, unakumbuka kipindi Diamond Platnumz anazungumza kuhusiana na masuala mazima ya uzinduzi wa Wasafi Festival kwa mwaka huu na kueleza mashabiki kwamba ameshajipanga irudi kwa kasi na safari ya kwanza itakuwa ni Mtwara. Unajua kauli ambayo ilifuata hapo kutoka kwa Harmonize ilikuwa ni kauli gani? Bana, Harmonize aliwaambia mashabiki zake kwamba Diamond Platnumz ni mwongo na anataka kuwadanganya kabisa. Kwa hiyo hata kuwepo kwenye show ya Wasafi Festival Mtwara. Yakazungumzwa mengi sana, lakini Diamond Platnumz of course alikuwa hajamtaja Harmonize kwamba inatakiwa awepo kwenye show, kwa sababu alichokizungumza tu Diamond kwamba wanaenda kuanzia Mtwara na list ya wasanii wataitaja pindi tu atakapokuwa wameona muda ukawa umefika. Na of course alimention time, akawa amesema kwamba Jumamosi ya wiki hii basi watawataja wasanii wote ambao watakuwepo Wasafi Festival na watakuja kuwataja wakiwa jijini Mwanza. Sasa Harmonize akawa amefumuka kweli kweli, lakini like now naona Harmonize mwenyewe kupitia Insta story yake amekuja kutoa tena ujumbe na akisema kwamba atakuwepo kwenye show ya Diamond Platnumz pale Mtwara ambao wanakwenda kuanza, na akawa amemention kwamba anatamani waweze kufanya performance ya pamoja ya wimbo wao ambao unaitwa Kwangwaru, ambao hii ngoma of course walitoa wakiwa bado yupo Wasafi kwa maana ya WCB kama record label kubwa barani Afrika, na hii ngoma ilienda sana miaka 5 imepita, of course zaidi ya miaka 5 tokea ngoma itoke, na Harmonize anasema is have been almost 5 years hawajafanya performance pamoja kwenye ngoma. So akawa anawaalika wanamtwara kwamba hiyo ngoma itakuja kupigwa live. Kupitia Insta story yake ameandika kwamba nishalewa na nimeamua nitakuwepo Mtwara, hakikisha unanunua tickets tukaijaze na ngwanda. Umesha imagine Kwangwaru linapigwa live pale after 5 years. Unaona, hiyo ni message ambayo Harmonize ameandika kwenye Insta story kwenda kwa mashabiki. Kwa design kama mwamba anatuchanganya hivi kwamba lipi tushike, atakuwepo au hatakuwepo. Na ile kauli yake ya kwanza alitoa kwa msukumo au alitoa akiwa yuko vizuri, au ndo kwamba alitoa akiwa amelewa kama ambavyo na hapa pia anasema, maana kwenye kuandika hapa ameandika kwamba nishalewa. Kwa hiyo inawezekana hata asipokuja kutokea akasema jamani, niliandika kauli ile nikawa nimelewa, kwa maana kwamba hakuwa na utimamu wa kiakili. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tusubiri tuone Wasafi Festival itakuwaje, na pindi ambapo itafunguliwa Mtwara, wana Mtwara wataipokeaje? Na Diamond Platnumz mwenyewe ameshathibitisha kwamba mwaka huu Wasafi Festival itapita kwenye mikoa 9 ya Tanzania bara. Upande wa visiwani kule inawezekana labda anything can happen, kwa sababu hata kule kuna wadau wa WCB ambao wanatamani sana kuishuhudia Wasafi Festival. Ripoti zote kuhusiana na Wasafi Festival, uwepo wa Harmonize au kutokuwepo, utakuwa unazipata kupitia hapa hapa. Wewe bonyeza neno subscribe ili ripoti zote unakuwa kwanza wewe kuzipata kwanza.